Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Kama unavyoona mbele yako ni mwimbaji kaswida Mahege Ngozi. Mnamo wiki zilizopita tumeona kaswida bora kabisa ambayo imefanya vizuri katika anga zote za redio, lakini pia TV pamoja na mitandao ya kijamii ambayo inasema Nimroge. Sisi tumemkuta hapa bwana pembeni akiwa anapiga stori na waumini mashabiki bana. Huku kwao anaishi vyema sana, anaishi vizuri. Unajua anaishi vizuri kiufalme zaidi. Yani kila unapopita ukiuliza Mahege Ngozi anakaa wapi, anakuambia hapo. Jamani, mwema, mtulivu, mwenye busara, hekima. Sisi tukasema sasa kama timu mzima tunamfuata huku kwao ili tuweze kufahamu. Asalamu alaykum.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kheri kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, sio kwenu.
Alhamdulillah. Bwana, kila tunakopita tunaambiwa Mahege bwana sio mtu wa kuvimba, ajidai wala sio mtu wa malingo. Ili unalizungumziaje kwanza?
Mwisho wa siku dunia ni mapito tu. Kwa hiyo kama utavimba, utaringa, utajivunia kwa watu, mwisho wa siku wale wale ambao uliwavimbia kesho ndo watakubeba, watakupeleka katika tunasema nyumba za mwanzo za miongoni mwa nyumba za akhera. Kwa hiyo haina maana ya kuvimba. Tuishi vizuri na kila mtu basi, huenda kwa sababu matatizo yana kawaida kuupeleka kwa watu waliokosea. Naam.
Hebu tukumbushe kidogo Nimroge bwana.
Homa ya jiji ile.
Homa ya jiji.
So na mimi naita song la taifa. Nataka nimroge, nataka nimroge, nataka nimroge, ashindwe yeye la kusema. Nataka nimroge, nataka nimroge, nataka nimroge, mahaba yawe nyanga nyanga. Hodi hodi, nimetumwa na mganga, nipe sindano tatu na kipande cha sanda. Nataka nimroge awe kama zezeta, hata kwenye jua kali awe anavaa sweta, hata nikimkera awe anacheka cheka, mie ndiye polisi yeye ndo wangu mateka. Ninunue udimaka na ubani mushtaka, majina yake matatu ni anuize kabisa. Nikaishone irizi mie nivae kiunoni, iwe ina jina lake yeye na kwa macho haioni. Unipe mpendwa pendwa nikaukoge mwilini, popote anakokwenda ni mkaya akilini. We nataka nimroge, nataka nimroge, nataka. Hiyo ndo homa ya jiji ndugu yangu.
Hivi idea ilikuwaje mpaka ukapata Nimroge? Nakumbuka wakati tunazungumza na mposti nimezama, uliniambia pia nataka Nimroge. Idea na Nimroge ilikuwaje kwanza? Hebu tuhadisie kidogo.
Da bwana, sisi bwana kama wafanya sanaa huaga muda mwingine kitu unasema kuimba ama utunzi upo kama baskeli, ukiujua umeujua. Mimi idea hii ilikuja kipindi kile na karibia kutoa video ya Nimezama. Ile idea ilivyokuja nilikuwa nipo na ndugu yangu director ambaye ananishoot sana video zangu Chankamo Miki TZ. Huyu bwana alikuwa ananipandishia ile video yangu YouTube. Sasa ikanijia idea nikamwambia Chankamo, mimi nina beat kwenye simu humu, hebu tunaweza tukaplay nipate kitu cha kupost TikTok. Akamwambia idea gani hiyo? Hebu nisikilize. Niliposikiliza bala akaniambia da, Mahege bwana, hii idea kali. Hebu tuishoot. Tukashoot clip tukaipeleka mjini. Huwezi amini. Da! Mpaka nikasema ndo najuta ama ndo nimefanya ndo ama ndo wakati umefikia ama ndo sifanyi tena jambo kama lile. Nilipotoa ile Nimezama ilienda kwa sababu ilikuwa na ujumbe mkubwa, ina quality video, ipo katika utofauti ni kubwa sana. Lakini Nimroge clip, lakini ilikuja kuzima ile ngoma. Kila mtu ananipigia simu, Mahege, ile Nimezama ushaizima. Nasema da, sina jinsi.
Nitafanyaje?
Kila kitu kinaenda na wakati, kumbe ni wakati ulikuwa umefika tu. Naam.
Hapa Kaynaksh kaingiaje sasa katika Nimroge baada ya kuwa na idea ambayo ulikuwa nayo tu, ngoja tu ni post TikTok, afu hapa mbele ukamuingiza Kaynaksh, ilikuwaje?
Ndugu yangu Mswahili sana, anapenda sana sifa.
Anapenda uchawi.
Anapenda sana uchawi. Unajua bwana, katika watu ambao tumezungumza nao, Kaynaksh bwana Ni mtu ambaye tunashirikiana katika majambo mengi, kama ile na mposti tumetengeneza, Knaksh amenisupport sana, jambo limeenda mjini. Hii idea nilivyoitengeneza, mara ya kwanza kabisa Mkubwa Fella alikuwa ameiposti. Alivyoposti Mkubwa Fella, nikapigiwa simu, Mahege, idea yako Mkubwa Fella akaiposti, hebu nenda ka comment ushukuru watu hao. Nikamwambia ah, haya bwana, sababu huyu bwana ndo mwenye sanaa zake. Ehe, nikasema na yule sanaa anaijua vizuri mpaka anakuposti, hivyo kitu kimeenda mjini. Nikaenda nikaposti. K akanipigia, Knaksh akaniambia, Mahege, hii idea hii ni hela na huu ni umaarufu, na idea hii haijapata po kufanywa, na idea hii ni uswahili ambao tulikuwa tunaongojea. Akanambia bwana, ndugu yangu Mahege, cha kufanya cha msingi sasa hivi twende studio tukaifanya idea. Akamwambia hamna tabu ndugu yangu. Tukatoka tukaenda studio kwa Pina, tukarekodi ile audio, tulivyotengeneza ile audio mashallah. Tukasema sasa tusitumie ile sound ya rekodi Chankamo, tutumie hii natural sound ambayo tumerekodi studio, tuitengenezee clip. Huwezi amini, nikawatafuta ndugu zangu matiktoka wakubwa kina Charming Boy Watemeke, tukafanya ile naniliu, ile challenge, tukaitia katika akaunti yangu. Huwezi amini ile jambo ilipata kama wiki mbili, ile challenge ina zaidi ya watu 500,000. Nikasema da, sio masiala, kumbe ipo serious hivi. Ndo idea mwanzo ulikuwa umekuja hivyo. Naam.
Baada ya kuingia studio sasa, ikiwa na Mswahili mwenzio Knaksh, ugumu ulikuwaje? Maana naye ni mtu wa Uswahili zaidi.
Ananisumbua sana, kolabo nyingi ananisumbua sana. Hii ya pili ananisumbua mno, na akili hilo, sababu ndugu yangu bwana, unajua katika maisha unatakiwa useme ukweli. Miongoni mwa vitu ambavyo kila mtu ana wivu wa maendeleo. Ukiwa na wivu wa maendeleo basi utafanikiwa. Usio na choyo, uwe na wivu wa maendeleo ili ufanye ufanikiwe. Bwana, yule bwana alipoiona ile idea alivyokuja kuitengeneza yeye mashairi yake, akasema kama katunga yeye. Ananisumbua sana kwenye collab hizi na kuwa anapata muda wa kuumiza sana kichwa kuliko mtu yote nikiimba naye. Naam.
Matarajio sasa baada ya Nimposti tumeona kwamba imeenda vizuri sana viral na watu baadhi ya mastaa, lakini pia wale TikToks, tunasema wale ambao ni maarufu wameweza kufanya vitu vikubwa sana katika challenge. Labda sasa sisi mashabiki wa Mahege Ngozi, baada hii tunaiona Nimroge sasa katika wakati wetu, tunatarajia nini sasa katika Nimroge ndani ya wiki hizi? Haututegemee ndani ya mwezi kuiachia katika video?
Nimroge rasmi naitangaza leo Swiratwa Online TV tarehe 14 mwezi wa 7, panapo uhai Allah akijalia, Nimroge itakuwa katika YouTube yangu video official kabisa. Nimeshamaliza kushuti, nimeshamaliza kuiweka. Kwanza ni miongoni mwa kazi ambayo imependwa, lakini ni miongoni mwa kazi ambazo kwa mara ya kwanza nimewashirikisha watu mbalimbali ambao sikufikiria kama siku moja nitakuja kufanya nao majambo. Nimroge na kuibia siri mule. Kuna fundi mmoja wa maigizo anaitwa Mwenye Mkuu ama Chili. Chili Sauce atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika video, lakini ukitoa huyo kuna ndugu yangu Sharif Firdaus Al-Qadiri ni miongoni mwa ambao watu wametoa sapoti na kushiriki katika hii video kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ina maana ni wahusika wengi wengi. Dada yangu dada Nasra ni huyu, ni TikToker maarufu mkubwa kabisa, naye atashiriki katika video. Kwa hiyo jambo ni kubwa na jambo litaenda mjini kama tulivyopanga. Naam.
Haikuwa ugumu kumpata Mwenye Mkuu?
Mwenye Mkuu, ugumu upo kwa sababu kipindi hiki kwanza yule mwamba ipo katika chat, unajua. Ukiwataja wasanii ambao wana sekta ya sanaa ya maigizo wapo wengi sana. Kuna yule katika sekta yake, kuna yeye na Mwakatobe ndio ambao wana trending. Kwa hiyo ina maana mmoja wapo kumpata inakuwa ni issue, lakini kwamba kutokana na jambo ambalo hili lenyewe limeenda, unajua kazi ikishaenda hata yule ambaye unayemuita hata kama alikuwa mgumu atavutiwa na kile kitu, basi atakuja kwa uwepesi zaidi, kwa sababu kitu kimeenda, hatutumii nguvu. Nimroge ni kazi ambayo kwa mara ya kwanza situmii nguvu kuipromote, situmii nguvu, yani situmii nguvu hata kidogo. Imeenda yenyewe na itazidi kwenda yenyewe, kwa sababu ni music ambao umekaa kwa kila mtu ana uwezo wa kusikiliza, kuutazama na kucheza, kwa sababu mziki wa pwani asili yake ni wanapwani na Watanzania wote, sisi wote ni watu wa pwani. Kwa ina maana watu wa Mombasa watacheza, Kenya, Zanzibar, Dar es Salaam, ndio usiseme. Naam.
Katika wasanii wakubwa ambao wamewahi kukutafuta, ni upi ambaye unasema Hii Nimroge, mbona nimetafuta una star mkubwa sana mpaka moyo wako mwenyewe unasisimka.
Wapo wengi ambao wengine ni kipindi kile nilikuwa nasoma, nilikuwa nawatazama wanafanya sanaa, unaona, za aina mbalimbali. Kama kuna bwana mmoja, bwana IT, huyu bwana ni msanii ambaye alifanya sanaa kwa wakati wake, kila zama zina nabii wake. Alikuwa maarufu sana, kwa ina maana alipatapo kunipigia simu akaniambia, mdogo wangu, namba zako nimepewa na fulani, jambo ulilonifanya ni kubwa, umenitushtua watu wa sanaa na watu wa asili, maana mule ulokopita mule ni asili yetu. Kwa hiyo umetushtua, kwa jambo limeenda mjini lile, umenishtua, nitakutafuta. Nikamwambia hamna tabu, nashukuru. Kwa huyo ni miongoni mwa watu ambao mkubwa amepata kuwa karibu, lakini watu wakubwa wapo wengi kama ndugu yangu Beka Mswazi, kama mwenyewe Mkubwa Fella. Ina maana mpaka watu kama hawa yaani wanakaa kukuposti na kukutafuta, kile kitu kimeenda chenyewe. Naam.
Mara ya kwanza tunapiga story kuhusiana na mposti, uliniambia kaswida ambayo inategemewa, kaswida ya kwanza na ya pili ama ya tatu, unaweza ndani yake ukamshirikisha mzee wetu Hafiz Ngozi. Imekuwaje mara kama mpaka sasa hivi kama hatuelewi?
Ukweli upo hivyo, ukweli upo hivyo, lakini niseme jambo moja. Mwalimu Hafiz Ngozi ni mwalimu ambaye tunakutana sana, ni mlezi wangu katika sanaa na yupo na katika ratiba zangu bado atakuwepo na nitaendelea kuhitaji uwepo wake. Lakini kuna jambo moja, unajua wenyewe tunasema jambo moja, ukiwa unapanga hili na Mungu naye anapanga lake. Unaona, mimi plani zangu zilikuwa vile vile kama ulivyosema, baada ya nimezama nimtie Mwalimu Hafiz. Tuna kazi kama tatu ama mbili, Jina Lako Nani na Moyo, nishawahi kuzisema, zipo official audio, ni bado video na tuzitoe. Lakini nasema Mungu si Asumani. Bahati mbaya au bahati nzuri, wakati ulifika tukaja kuitengeneza, ikaja kutoka idea ya Nimroge. Basi kwanza tukasema acha twende na huu upepo watu walichokipenda. Baada ya hapo mwalimu, ratiba iko pale pale na mwalimu, na tumewasiliana na yuko tayari muda na wakati wote. Naam.
Ni mposti, nimezama, ni mroge. Tusubirie nimezikwa. Au
Amna. Namposti, nimemposti, nimezama.
Ehe.
Baada ya kumposti huba likazidi, nikazama kwenye huba lake.
Mwisho siku.
Wasiniibie na mloga.
Sawa, kashakuwa ndani yako. Je, tunakuaje tena hapo?
Tunakufa wote.
Tunakufa wote.
Kufa na kuzikana, ndio ukisikia kufa na kuzikana.
Kwa tutegemee hiyo.
Tutegemee.
Tutegemee kufa na kuzikana.
Muda na wakati wote.
Sawa.
Lolote linaweza kuwepo.
Mimi nina challenge mbili tu ambazo mimi nataka kwako, kwanza unifungulie hii kaswida napoishia uniendelezee. Uko tayari mzee?
Nipo tayari.
Sema na shida zako.
Oh.
Twende twende.
Nibadilishie challenge.
Nikubadilishie challenge.
Sijaikalili sana. Angalau naisikia.
Ya Ramadhan.
Tufungeni na kuswali ya Ramadhan, kisha tukahiji Maka ya Ramadhan.
Ya.
Oh, Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan. Naam.
Inshallah. Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako, wito wako, lakini pia kile ambacho kinasemekana, baadhi ya watu wengi tunaona kwamba kubeza upande uliokuwepo, mara wanasema sijui mara hivi mara hivi, unawaambiaje? Lakini pia mashabiki kuelekea hii Nimroge video wakae vipi na tujiandae vipi?
Kazi ya sanaa ni kuwasilisha ujumbe kwa hadhira iliyokusudiwa. Hii ndio kazi ya sanaa. Nafanya nini? Angalia maadili. Kazi ya sanaa ni kuwasilisha ujumbe kwa hadhira iliyokusudiwa. Nafanya nini? Nataka nikupe mfano mmoja, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa nini maana ya kasida.
Ndio.
Unaona? Kwa nini hii sio kasida? Unaona? Kasida ni nyimbo kama nyimbo zingine, ila ambazo zimediri sana na kwa watu, kwa kundi fulani ambao ni Waislamu.
Hii ndizo kasida. Lakini burudani kama zingine ni burudani ambazo zina na unaweza ukaimba kasida ya maudhui mengine, lakini pia ikawagusa si wale tu watu wa kundi lile na watu wengine tofauti. Unaona, kama mfano nikutolee Mwalimu Hafiz Ngozi kaimba kasida ya albino. Hakuna albino Mkristo, hakuna albino mpagani. Ni kila mtu leo ukiipiga, Wakristo wanaimba, Waislamu wanaimba. Unaona, kwa na sisi tupo katika kutengeneza vitu ambavyo wataimba kila mtu. Muhimu tusitoke katika maadili na mipaka ile ambayo ya asili yetu, kwa sababu asili yetu sisi kama Watanzania na watu mbalimbali, asili yetu sio mambo cheza cheza hivi hivi na hivi na hivi. Asili yetu ni mule ambapo katika mipaka ambayo tumewekewa. Leo hii ukipiga Nimroge, ukipata video imekuwa nzuri, mtu yoyote ana uwezo wa kusikiliza, na ni kwa sababu jamii yetu sisi ukizungumzia uchawi au ni kuroga ama nini kitu kingine, ni mahaba ambayo yanapatikana mfano Tanga, wapi wapi, yote ni Tanzania. Leo hii ukisikia mahaba ya Nimroge labda Uingereza wapi, utaambua si sana. Kwa hiyo sisi tunaimba vitu ambavyo tupo navyo kwenye jamii inayotuzunguka, ndio maana tunafanya sanaa hii. Kwa hiyo niwaombe watu tuendelee kusapotiana, kwa sababu tupo katika kupambania ndoto zetu. Tuendelee kushirikiana katika kila jambo. Usikose kulike, kusubscribe, kucomment pia channel zetu Mahege Ngozi TikTok, Mahege Ngozi Instagram, Mahege Ngozi Facebook, wapi na kadhalika. Lakini tusiache kufuatilia kipindi bora cha kichetu cha Swiratwa, ongea na wasanii kutoka Swiratwa Online TV. Ni watu ambao tunashirikiana katika majambo mbalimbali. Naweza nikasema katika watu ambao nimefanya interview nyingi ni mimi na Swiratwa.
Si unaniweza?
Kila tunapoonana tunafanya interview. Kwa hiyo ina maana na kila tunafanya interview kuna jambo kubwa. Kwa hiyo ina maana naweza nikasema ni media ambayo pia nina upepo nayo. Naweza kusema nashukuru sana, tuendelee kusapotiana. Wasanii tunaishi kwa ajili ya media na media zinaishi kwa ajili ya sisi wasanii na jamii kwa ujumla. Niseme hilo tu, asanteni.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, hivyo ndivyo ambavyo anamalizia Mahege Ngozi almaarufu waziri wa raha. Hivi waziri wa raha vile?
Waziri wa raha sasa hivi naitwa Mr. Nimroge.
Mr.
Nimroge. Sijui kwa nini.
Jina limebadilika sasa hivi anaitwa Mr. Nimroge. Nikwambie tuendelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Langu jina ni Director Vasha ama Ramadhani. Nikwambie tu nyuma ya kamera yuko Heri Mpinga Shari, yule ambaye anapinga shari ndio huyo ambaye anapinga shari zote, ziwe za visiwani viwe za bara, basi yeye ni mpinga shari. Lakini pia niwashukuru ndugu zangu ambao wamenileta huku na udereva bora kabisa Anwar kutokea pale Kongowe amenileta hapa. Lakini pia nimshukuru pia meneja wetu ambaye anatusimamia vyema sisi kama timu mzima ya kuweza kufika hapa, ndugu yangu Sheikh Ramadhani Shikira, lakini pia Omar Chula pamoja na Musti pamoja na ndugu yangu ambaye siwezi kumsahau katika majina yote, anaitwa Hassan Kamiragwa. Unamjua wewe, ni mtu ambaye mwenye busara zake, hekima zake ametufikisha hapa. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Wa ila ligha.